Ndugu waandishi wa habari, lakini pia na mastaa wetu na management, mastaa wetu wa Siri za Familia msimu wa 8 na misimu yote iliyopita, lakini pia na management kutoka pande zote mbili, namaanisha Swahiliflix pamoja na Jason Production. Ndugu waandishi wa habari, niwakaribisheni kwenye uzinduzi wa msimu wa 8 wa tamthilia bora kabisa Afrika Mashariki na si nyingine inaitwa Siri za Familia kwenye siku hii hapa leo. Bila kupoteza muda, mimi naitwa Nixon George. Nixon George ni mkurugenzi wa ubunifu pamoja na masoko kutoka Swahiliflix. Naomba niseme binafsi nina furaha sana kuweza kuunganisha nguvu ya kibiashara na moja kati ya kampuni kubwa sana ya maudhui nchini Tanzania, namaanisha Jason Production. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tulikuwa tunaviwaza ni kuweza kuwa na supplier wa content, mtu ambaye atatusaidia, atatupa maudhui mbalimbali ili sisi wenyewe kama Swahiliflix tuzidi kuongeza ubora wa yule ambaye analipa 1000 yake au analipa 5000 yake katika kuenjoy burudani ya kila siku. Kwa hiyo tulikaa chini tukafanya survey, tukafanya research kuweza kutafuta ni nani ambaye anaweza kuwa sehemu ya safari yetu ya kutoa kile kitu ambacho kiko bora zaidi. Katika watu wengi sana ambao wamekuja ama production houses nyingi sana ambazo zilikuwa zimeleta proposal zao, tukaona kwamba hivi Jason Production ndio watu ambao wanaweza wakakidhi safari ya kutoa kile ambacho ni bora zaidi kwa mtazamaji wetu. Ukiacha tu tamthilia na filamu, lakini pia hata maudhui mengine zaidi, Jason Production ni sehemu ya safari yetu. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza naomba niseme kwamba natambulisha partnership ya kimaudhui kati ya Swahiliflix kama platform namba 1 ya burudani za kidijitali nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na sasa hivi Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia naomba niseme kwamba tunajisikia furaha kuweza kuungana na giant wa production nchini Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika nzima. Na tuna uhakika kabisa kwamba ushikaji wetu huu wa nguvu, au urafiki wetu huu wa nguvu, ama uhusiano wetu huu wa nguvu utaweza kumpa mtazamaji yoyote Mtanzania, mtu ambaye yuko Afrika Mashariki, ambaye yuko Afrika ya Kati na Afrika nzima au dunia nzima, kuweza kupata maudhui ya Kiswahili yenye ubora mkubwa zaidi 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 zaidi. Sina sababu ya kuweza kupoteza muda mwingi au kwa kuongea vitu vingi sana. Zaidi zaidi nimkaribishe mmoja kati ya wakurugenzi wa Jason Production, naye pia aweze kuzungumza machache. Baada ya hapo tutaweza kwenda kuweza kufahamu cast ama mastaa wetu ambao wapo kwenye msimu wa 8 wa Siri za Familia. Karibu sana brother.
Asante Nixon.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ahmed Abdul Msimbe. Ni Managing Director wa Jasons Limited ambayo ndani yake kuna Jasons Production, lakini pia kuna Jasons Empire. Na Jason kama Jason tumekuwa kwenye industry hii ya filamu na tamthilia kwa tangu 2014 tumekuwa tukifanya hii kazi, na one of our big brand is Siri za Familia. Ni series moja ambayo ilifanya vizuri, na tuna series nyingine ambazo tumekuwa tukizitengeneza kama Maisha ya Bongo, Michakato, lakini pia tunafanya production za movie, tunafanya production za music.
Wow.
Of course we have a studio, lakini pia Jasons kama Jason ina TV station. Jasons Television ipo ambayo inarusha movie za Kitanzania na filamu na tamthilia.
Wow.
Lakini Jason kwenye shughuli zake za sanaa tumefanya kazi na watu wengi. That's why hata Swahiliflix ikawa ni moja kati ya kampuni ambayo tulifikiria tukifanya nayo kazi tutapata matokeo chanya kutokana na Jason tunachokihitaji. Lengo letu kubwa Jason sisi ni kuweza kunyanyua vipaji vya wasanii wadogo. Tulianza kwa kukuza wasanii ambao wametokea from zero mpaka sasa hivi wamekuwa ni wasanii wakubwa wanaofanya kazi zao kwa kujitegemea, na pia bado tukiendelea kufanya nao kazi. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wasanii wakongwe katika kazi zetu. Jaribu kuangalia katika baadhi ya tamthilia zetu tuna wasanii wakubwa wakongwe kama kina Mzee Hashim Kambi, kina Mzee Masinde ambao wengine tuko nao hapa.
Lakini vile vile tunafanya na madirector na maproducer wengi wakubwa, tunafanya nao kazi hii ya production. Lengo ni moja tu, kufikisha jaramba hili la sanaa ya Tanzania mahala ambapo sisi tunadhani itaweza kumnyanyua kila msanii mmoja mmoja kuanzia mdogo mpaka mkubwa.
Lao. Group inaitwa G5. Kiongozi wao wa kwanza anaitwa Mega. Nitaomba asimame muone, lakini ambaye baadaye atapinduliwa. Yes.
No.
Naomba usogee huku mbele. Huyu ni G1 anaitwa Mega.
Yeah, kwa nyuma.
Mwanzo aliweza kuwakutanisha watu na kuweza kuunda hili group, lakini mwisho wa siku atapinduliwa na G2 ambaye ni Brenda. Wengi mnamjua dada Jambazi, mambo yake hajawahi kuacha mpaka na ndoa imemshinda. Kwa hiyo naomba Brenda simame pia.
Aje mbele.
Lakini pia tuna dada ambaye hajawahi kuiacha familia ya mtu salama. Akiitaka familia yako aingie, basi yeye ataingia tu kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile. Mkimwona wenyewe mtakubaliana na mimi ninachokisema. Anaitwa Sasha. Naomba asimame. Kuna G4, huyu alikuwa ni G3. Kuna G4 ambaye ni mkaka pekee kwenye hili grupu. Ukihitaji kuwafanyia chochote kibaya hawa wadada, lazima kwanza umpitie huyu kaka kwa sababu hatokubali. Anaitwa Benja. Ni mmoja ambaye naye amesababisha makubwa mengi kwenye familia za watu. Naomba naye asogee huku mbele. Lakini pia kuna ingizo jipya katika season 8, lakini moja kwa moja ameingia kwa mguu mbaya, naweza nikasema, kwa sababu ameingia moja kwa moja kwenye grupu ambalo linaenda kusababishia season 8 iwe kali zaidi, naye anaitwa Umi. Naomba naye asogee hapa mbele. Kutokana na hili grupu ambalo mnaliona hapa nyuma, kuna familia nyingi ambazo zinaenda kuathirika kutokana na hawa watu. Familia ya kwanza ikiwa ni ya Mr. Yomba Yomba ambaye amecheza kama mkongwe, baba yetu wa Shimkambi. Ana mengi tu. Baba nakuomba, kama nakuomba.
Karibu.
Atapitia mengi, lakini mke wake atakuwa ni G1 ambaye ni Mega. Atamfanya vitu vibaya sana huyu baba mpaka sio vizuri, tutamuonea hadi huruma. Lakini pia kuna mtu anaitwa G2 Brenda, dada Jambazi, pia hajawahi kumwacha mume wake salama, ambaye na yeye atapitia mengi sana. Naomba nimsimamishe kwenu Mr. Robert, ni msanii mkongwe pia mnamfahamu, naye yuko anapumulia oxygen kutokana na Brenda. Lakini pia kuna kaka mwingine ambaye maskini ya Mungu anachokifanya